Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
Welcome to the SNS. Mimi naitwa Jacob Medek Zedek. Hii ni Big Five, sehemu ambapo naitengeneza linki ya Africa to America kwa kukupa story tano kubwa ambazo zimechukua nafasi wiki hii. And starting with number 5 story, Wilma album toka kwa singer, reggae and dancehall music star Patoranking is out. Hii ni album ambayo ina jumla ya nyimbo 12 na imetoka rasmi tarehe 24 Mei mwaka huu 2019. Na kitu cha kipekee kwenye hii album ni mastaa ambao amewapa shavu. Tumezoea album nyingi ambazo zimekuwa zikitoka, utaona collaborations maybe zinakuwa za wasanii wenye majina makubwa makubwa, ila kupitia album ya Wema ya Patoranking wasanii wenye majina makubwa ni wasanii wawili tu. Humo ndani amehusika Nyashinski pamoja na Davido. Hawa wasanii wengine ambao wamehusu humo ndani ni wasanii ambao hawana majina makubwa kabisa, na huenda wengi wao wakawa wapya masikioni mwako. Kwenye album ya Wema, Patoranking ameleta flavors tofauti tofauti, ikiwemo flavor ya house kutoka South Africa. Kizuri zaidi huyu jamaa kupitia hii album ya Wema kuna single inaitwa Nakupenda. Hii ni title ya lugha ya Kiswahili na hii ndo single ambayo Nyashinski ameshirikishwa na amefanya mambo ya ajabu sana, mambo ya ajabu positive ever. And now let's jump to the story number 4. One more time, kuna collab ambayo iliwakutanisha Ty Dolla Sign pamoja na Wizkid back in that time kwenye remix single inayoitwa Can't Believe. And then last year wakaja kwenye single inayoitwa High Grade, na hapo ikaonyesha wazi kuwa Ty Dolla Sign, American artist, kuikubali flavor ya Africa kwa kumpa shavu Wizkid Ayo kwenye singles tofauti tofauti. Na Ty Dolla Sign aliwahi kuthibitisha kwa kusema kuwa yeye pamoja na Wizkid wana collab nyingi tu zipo studio. So hiyo imezidi kuaminika baada ya siku ya tarehe 24 Mei kuvuja kwa single la Ty Dolla Sign ambao amempa shavu Wizkid Ayo once again, na hili single limevuja, yani limetoka bila idhini ya hawa wasanii wawili Wizkid Ayo pamoja na Ty Dolla Sign, and single ambalo limevuja linaitwa For the Crew. So let's see mapokezi yatakuwaje upande wa mashabiki wa muziki mzuri, na ukizingatia Ty Dolla Sign pamoja na Wizkid Ayo wamekuwa na chemistry tamu sana. And story number 3, if you're a real die-hard fan of good music worldwide, najua jina la Ed Sheeran si geni kabisa masikioni mwako. Ni British singer, songwriter and music producer. Siku za hivi karibuni huyu jamaa alikuja na mkwaju unaoitwa I Don't Care, ambapo kwenye hili single alimpa shavu Justin Bieber. Hili single lilifanya vizuri mpaka kwenye chart ya Billboard kuweza kufika namba 2. So Ed Sheeran hajaishia hapo. Huyu jamaa amekuja na single jingine unaoitwa Close Me, ambapo kwenye hili single amempa shavu Chance the Rapper pamoja na PNB Rock. Close Me pamoja na I Don't Care ambazo tayari zimeshatoka ni miongoni mwa singles ambazo zinapatikana kwenye album inayofuata inayoitwa Number 6 toka kwa Ed Sheeran. Number 6 ni album ambayo inategemewa kutoka tarehe 12 Julai na ni mwendelezo wa extended playlist ambayo iliwahi kutoka way back kutoka kwa Ed Sheeran iliyokuwa inaitwa Number 5 Collaborations Project. Hii ilikuwa ni project ambayo ilikuwa inahusisha na kuwapa collab wasanii tofauti tofauti. So katika album ya Ed Sheeran inaitwa Number 6 yenye mjumuiko wa nyimbo 15, tegemea zote kuwa kuanzia single ya kwanza mpaka ya 15 zote ni collabo, ijapokuwa tayari ngoma mbili ambazo zimetoka Close Me pamoja na I Don't Care zimeshafahamika ni wasanii gani wamehusika, lakini ngoma zinazofuata hajareveal ni wasanii gani watahusika. So get ready for something good, something creamy, something marvelous toka kwa Ed Sheeran. Story number 2, I think huu umekuwa ni msimu wa kuachia album mwanzo mwisho. Upande wa Africa tumemwona Simi pamoja na Patoranking na album zao. Upande wa Marekani tumemwona DJ Khaled pamoja na The Father of Asahd, tumemwona Meek Mill pamoja na Championship. Na kama haitoshi, kuna baadhi ya wasanii kutokea Marekani wamezidi kutoa tarehe ambazo album zao huenda zikatoka. Tumemwona Ed Sheeran pamoja na Chris Brown ambao wameshatoa tarehe ambazo album zao zitakuwa sokoni. So hapa namzungumzia YG na album yake ya For Real For Real iliyotoka this week May 23. For Real For Real ina track 14 ambapo kuna baadhi ya track Meek Mill, G-Eazy and Ty Dolla Sign ni miongoni mwa mastaa ambao wamehusu.
Hii inakuwa ni albamu yake ya 4 kutoka kwa The Compton Rapper bwana YG. But hiyo ni story, ila story kubwa kupitia For Real For Real ni baada ya bwana YG kutangaza rasmi kwamba kutokana na urafiki mkubwa aliokuwa nao kati yake yeye pamoja na the late Nipsey Hussle, ametangaza rasmi kuwa kuna baadhi ya mapato ama asilimia ya mkwanja utakaoingia kutokana na mauzo ya hii album utaenda moja kwa moja kwenye familia ya the late Nipsey Hussle kama support kwa familia. Hiyo imetangazwa na bwana YG mwenyewe na kusema kuwa hata album yake kudelay kutoka ilitokana na kifo cha rafiki yake bwana Nipsey Hussle. Hii album ilitakiwa kutoka Aprili 14, lakini kutokana na kutokea kwa kifo cha Nipsey Hussle ilibidi aipostpone kuiachia mpaka hapo tarehe 23 Alhamisi ya mwezi huu wa Mei, ambapo albamu hii aliiachia rasmi. Na Nipsey Hussle ameacha watoto wawili, Close mwenye umri wa miaka 2 pamoja na Imai mwenye umri wa miaka 10. Ambacho nimekuwa nikijifunza mimi kutoka kwa wasanii wa Marekani ni love ambao wanaionyesha kwa watu ambao wamewatoka, na huenda jamii ilikuwa bado inawahitaji sana. But hii ingekuwa ni kwa hapa Africa, hasa hasa Bongoland, tungesema bwana YG anatumia kiki ya kifo cha bwana Nipsey Hussle kuweza kuipush albamu yake ili iwe na mauzo mengi zaidi sokoni. And that's the reality, eh? And now, let's end this page na story namba 1. This week, kampuni ya Puma ambayo iliingia endorsement na bwana Nipsey Hussle enzi za uhai wake, na mwaka huu wa 2019 kabla ya kifo chake, alitangaza rasmi mwaka huu wa 2019 ujio wa collection ya nguo ambazo alikuwa tayari ameshaingia partnership pamoja na kampuni ya Puma kwenye duka lake la nguo za michezo. Na sasa Puma wamethibitisha rasmi kuwa partnership ambao walikuwa wameingia na the late Nipsey Hussle bado hakijaharibika kitu, kwani bidhaa ambazo walikuwa wameshaingia makubaliano na bwana Nipsey Hussle enzi za uhai wake zitatoka kama kawaida, na hii itakuwa ni kwa ajili ya familia, hasa watoto wake. Brand and Marketing Global Director bwana Adam amethibitisha hilo na kusema kuwa Nipsey Hussle alikuwa ni mtu mzuri ambaye alikuwa na mchango mkubwa kwenye jamii, na kuondoka kwake duniani bado haijakwamisha makubaliano ambayo walikuwa wameshakubaliana hapo before. Kila kitu kitaenda vile ambavyo kimepangwa, na hii imekuwa ni good news si tu kwa familia ya Nipsey Hussle bali hata mashabiki wa mziki mzuri. Na hizi zilikuwa ni Big 5 on SNS, Simulizi na Sauti. Mimi ni Jacob Medekzedek, Jan Man with the magic voice. End of the story.